Jezi namba 9 Tabani Kamusoko. Jezi namba 13 Simon Msuva. Jezi namba 27 Amisi Tambwe. Jezi namba 17. Namba 10 ni Donald Ngoma, jezi namba 11. Namba 11 ni Geoffrey Mwashiuya.
Ya, mpira kumbe umeanza.
Kikosi cha akiba: Ali Mustafa, jezi namba 1, Mbuyu Twite, Paul Nonga, Salum Telela, Pato Ngonyani, Oscar Joshua na Mateo Anton. Coach Hans, kocha msaidizi Juma Mwambozi. Tunawatakia mchezo mwema mkiwa na utulivu. Asanteni sana.
Wenzetu wote washaanza kutangaza mpira sasa. Ndanda wanaweza kafungwa kiulaini. Green, Atupele Green na mpira sasa anaipenyeza kule ndani Omari Mponda. Omari Mponda anakwenda kule mna kipa alishapotea. Anatokea pale Kevin Onda anaondosha mpira katika hatari, unakwenda kule mpira. Ndosha huku. Penalty! Haya, penalty, Ndanda anapata penalty. Atupele Green anafanywa madhambi. Ndanda anapata penalty uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wakati huo huo kuna mchezaji mmoja yuko chini pale wa timu ya Ndanda FC. Wachezaji wa Yanga wanamfuata mwamuzi. Mwamuzi wa mchezo wa leo anaitwa Suleimani Kimigani kutoka Morogoro, akisaidiwa na Kudro Omari Tanga, Abdallah Rashid Pwani, Helena Mduma Dar es Salaam, kama photo official yuko mezani pale. Haya, Ndanda wanapata penalty. Wakati huo yule Omar Mponda yuko chini pale amepata maumivu. Penalty inakwenda kupigwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga, dakika ikiwa ni ya haya, dakika zilizokwisha katika mpaka hivi sasa dakika 27, dakika 28 kipindi cha kwanza, Ndanda wanapata penalty hiyo, bado haijapigwa. Kuna mchezaji yule Omar Mponda yuko chini. Matangazo haya yanakuja kwa hisani kubwa ya Budi Bus Service, King of the Road, mabingwa kusafirisha abiria Tanzania kwa usafiri wa uhakika na salama. Safiri na Budi Bus ukiwa unatokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro, Morogoro Dar es Salaam, Dar es Salaam Tunduma, Tunduma Dar es Salaam.
Ponda anatolewa nje sasa, ile akagangwe gangwe. Atupele Green naona anakisogelea kile kisanduku cha mwezi mchanga. Atupele Green anakwenda kukisogelea kisanduku kile cha mwezi mchanga. Kuangalia. Tambo anaitwa. Hapana, referee anasema weka mpira pale. Mchezaji wa timu ya Yanga alikuwa anamzonga zonga mwamuzi Suleimani Kimigani kutoka Morogoro kule. Haya, Tupele Green anaambiwa nenda. Deogratias Munishi Dida anajinyoosha na mikono yake ile huku na huku. Haya, Tupele Green piga gol! Hapana, yule ni Omar Mponda anaiandikia timu ya Ndanda FC bao la kwanza kwa mkwaju wa penalty. Omar Mponda anaiandikia Ndanda bao la kwanza dakika 20. Pasi moja maridadi kwa Juma Abdul. Juma Abdul Mnyamani anagusa kwa Vincent Bossou. Bosu anaunyanyua mpira mmoja juu kule kwenye lango la timu ya Ndanda kule, gongo kule, mpira bado hujatoka na Azizi Sibo anamwachia mlinda lango wake Jackson Chove. Chove anaangalia wenzako amekaaje kwa mguu wake wa kulia anaupiga mpira juu huku Haji Mwinyi anaucheza pale kwa mguu wake wa kushoto anaweka kwenye maya yake Haji Mwinyi Mgwali. Cheza pasi moja ya nyuma kwa Kelvin Yondan. Yondan anachukua mpira sasa. Gonga huku wako nyuma Yanga kwa bao moja, Ndanda anaongoza. Anachukua kule Vincent Bossou, piga pasi kwa Msuva. Msuva anakwenda Msuva. Msuva anaingia. Msuva na mpira Msuva. Penyeza kwa Ngoma. Ngoma anaigusa kwa Niyonzima. Niyonzima. Niyonzima piga mpira mmoja mrefu kwenye lango la timu ya Ndanda, mpira unaondoshwa kwenye hatari. Anakimbilia kule Haji Mwinyi Mgwali. Haji Mwinyi, Haji Mwinyi, Haji Mwinyi. Piga kule! Mpira unababatiza mtu pale kwa uzuri kabisa, anaondosha mpira ule katika hatari. Kijana yule Bryson Raphael kataliwa mpira, anachukua Haji Mwinyi Mgwali, inakuwa ni foul. Mpira utapigwa kuelekeza lango la timu ya mpira utapigwa kuelekeza lango la timu ya Ndanda. Haya. Piga piga kuna magari hapo anakosa Haji Mwinyi. Piga zero goal! Simon Msuva anaisawazishia Yanga bao. Pasi nzuri ya Chufa Imoshiuya. Simon Msuva anaujaza mpira kimiani dakika 36. Yanga anaandika bao la kusawazisha. Happy goal! Simon Msuva. Haya, sikiliza hiyo. Pigwa kwa ndani kule pia cheza kuondosha katika tali kule kasi ya Ponela. Chukua kule Haji Mwinyi, Haji Mwinyi, Haji Mwinyi, Haji Mwinyi, Haji Mwinyi, Haji Mwinyi, Haji Mwinyi angiza kwa piga ngoma.
Iko kwa timu ya Ndanda FC.
Gol! Haya. Hata kama ukifa umelala kitandani hauwezi kuzikwa kitandani. Yanga wanaandika bao la pili.
Ngoma anaipatia Yanga goli la pili.
Donald Ngoma anaiandikia Yanga bao la pili. Bas maridadi kabisa kutoka kwa Haji Mwinyi Mgwali ambaye amewadaa mabeki wa timu ya Ndanda.
Wa kimataifa wanatakata.
Amewadaa mabeki wa timu ya Ndanda akamchungulia.
Donald Ngoma.
Ngoma amekaaje akaipiga cross ile. Ngoma akamtisha kipa kama anapiga shuti lile.
Mabadiliko pia kwa timu ya Ndanda FC.
Akaikandamiza kwa chini akapasia kamba. Haya. Kuipiga ni Oscar Fandel Joshua. Yupo Oscar Joshua, yuko Juma Abdul Mnyamani, lakini pia yuko Taban Tika la Kamusoko. Sikiliza hiyo, 1 2 3. Joshua piga kule, cheza kule. Toa nje pale Jackson Chove, inakuwa ni kona hiyo. Kona anakuwa na kuchongwa kuelekeza lango la timu ya Ndanda. Dakika ya 50 ya 46 hiyo. Chukua kule kwa uzuri kabisa Niyonzima. Niyonzima anakuwa anacheza mpira kwa uzuri kwa Oscar Joshua.
Joshua cheza nyuma, Juma Abdul Mnyamani. Juma Abdul apiga shuti la mbali kule, mpira unakwenda nje na kuwa ni goki kile. Juma Abdul Mnyamani alipiga shuti la mbali lile la kujaribu, mpira unakwenda nje. Kutoka polisi Mkuyuni Morogoro pale Afande Gideon pamoja na Saidi wanaitakia Yanga ushindi leo wa mabao mawili. Dutumi Morogoro vijijini, Kasim Dudu Yanga team piga hao Ndanda mabao mawili leo. Hao ni maneno ya Kasim Dudu kutoka Dutumi kule Morogoro vijijini. Unawekwa mpira kwa uzuri kabisa. Calvin Patrick Yondan. Yondan gonga pasi moja maridadi huku anachukua Tabantika la Kamusoko, Geoffrey Mwashiuya. Mwashiuya anakuwa na mpira, Mwashiuya. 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 Mwashiuya anawekwa chini na kuwa ni foul. Ile mpira unapigwa kuelekeza lango la timu ya Ndanda. Kadi ya manjano pale anatunukiwa William Lucian Galas, anatunukiwa kadi ya manjano kwa kumchezea vibaya Geoffrey Mwashiuya. Ananyanyuka pale Mwashiuya. Mpira unakuwa ni nini? Inakuwa ni Azizi Sibo yule amemfanyia madhambi Geoffrey Mwashiuya. Mpira unakuwa ni foul, unapigwa kuelekeza lango la timu ya Ndanda na kadi ya manjano amepewa pale Azizi Sibo.
Kadi ya njano amepata Azizi Sibo, jezi namba 3, mchezaji wa Ndanda Kuchere.
Haya, unawekwa mpira pale Yanga wapate kuupiga. Haya, kuna mchezaji pale kwenye benchi la ufundi la timu ya Ndanda, inapelekwa ile gari isiyokuwa na matairi. Inawezekana yule mchezaji ambaye ametoka ameumia sana kiasi kwamba anatakiwa apelekwe akapatiwe huduma nje ya uwanja huu wa Taifa hapa Dar es Salaam. Hii ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tabantika Rakamuso kwa Haruna Niyonzima pamoja naye Juma Abdul Mnyamani wako kwenye mpira pale nje kidogo eneo la 18 lango la timu ya Ndanda upande wa kaskazini mwa uwanja wa Taifa. Haya, sikiliza faru hiyo. 1 2 3, Kamuso kapiga goli! Kamata pale mlinda lango le Jackson Chove.